Tafadhali, niko na swali ya mwisho moja imebaki, mtanisaidia kujibu hiyo swali ya mwisho. Sasa watu wa Nkubu, mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tuliunda serikali 2013? Si tulikataa ukabila? Si tulikataa chuki? Si tulikataa migawanyiko? Tukaungana, tukaunda serikali 2013. Tumejenga reli, tumejenga hizi barabara, tukaunganisha stima, tumejenga TTI, tukaungana tena watu milioni 8, tukaunda serikali tena 2017. Sasa mimi niko na swali. Sasa watu wa Nkubu, yani kuna mtu anaweza kutuambia sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, tumefanya maendeleo mengi, ati kati yetu watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka twende tuletewe mtu ya kitendawili ati atuongoze? Kweli? Honestly, yani mimi nauliza nyinyi, yani sisi ni watu wazima jameni, na tuko na akili. Yani sisi tumejipanga tukaunda serikali mara mbili, mtu anatuambia ati sisi all of a sudden tumepungukiwa na akili, tukakosa mpango, mpaka waende wakodeshe mtu ya kitendawili, mtu ya mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze? Ah, bana, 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 no. No way, no way. Ah, bana, sio ni madharau, sio ni madharau makubwa sana, sio ni matusi. Ah, watu waje bwana, please. Na tumwambie mzee wetu Kiraitu awache hiyo maneno, awache hiyo maneno. Ah, no, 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 no. Ama hapana, kama ni aje, awache hiyo maneno bwana. Hiyo sijui kama tunaelewana. Hiyo I mean, surely, yani watu wa Nkubu, surely, yani kweli, tuseme ukweli. Kwanza mimi niwaulize, sawa sawa, mimi nawauliza, siku ile rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta kiti ya rais na alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nkubu, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta kiti ya rais na alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, Kitendawili alisimama na yeye? Ile mtu ya katikati watermelon alisimama na yeye? Na hawa wengine wa Sere na kina Gideon Moi walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru mpaka akakuwa rais wa Kenya? Sasa hawa watu wanatuambia nini sasa hivi? Ah, watu wawache bwana. Hawa watu wanatubebea ufala. Hapana, no. Ama ni aje? Sisi tuko na mpango, si tumejipanga tayari.